Watu wengi sana huulizia kwamba hivi kuna maisha baada ya kufa? Na mimi nimekuwa nikikutana nao wengi mno, lakini wengine wako serious mpaka unakuwa unashangaa kabisa, ina maana huyu haelewi kabisa kwamba kuna maisha baada ya kifo. Pengine hata ninavyozungumza hivi, na wewe ni miongoni mwa wale watu wanaojiuliza maswali kwamba hivi kuna maisha baada ya kufa. Kupitia swali hili, kila mmoja anakuwa na mitazamo yake. Wengine wanakuwa na theory zao, na wengine wanaleta maarifa kwa ulimwengu, na maarifa mengine yana uvuvio wa kupofusha fikra za watu, na wengine maarifa yao yana uvuvio wa kuto kujigundua kabisa maana ya mafundisho mengi sana hapa duniani. Tangu mtu akiwa mtoto huwa anakuwa akisikia yasiyo ya kumfanya ajigundue kwamba yeye ni nani, kama mwili ni wake yeye mmiliki ni nani. Pengine hata leo muda huu unawaza hivi kuna maisha tena sehemu baada ya kufa? Ukigundua ukweli huu halisi na kuamini kabisa kuwa wewe sio ganda la nje, yaani wewe sio dongo, yaani wewe sio mwili, ila wewe ni mtu wa ndani na mwili ni mtu wa nje, kuna ufahamu fulani utaanza kujengeka ndani yako na utaanza kujigundua na utakupa shauku ya kutaka kujua zaidi na kutaka kujifunza zaidi mambo mengi zaidi pia juu ya wewe halisia ni nani. Na zaidi pia hili swali utalipuuza na kuliona ni utoto kabisa, swali la kujiuliza kabisa kwamba hivi kuna maisha baada ya kifo, utaliona ni upuuzi, utaliona ni ufinyu wa maarifa. Utajiona kwamba aisee, kumbe sikujuaga. Ninachotaka kukuambia ni hivi, wewe sio mwili. Nisikilize vizuri. Utajikuta unawekeza nguvu zako nyingi na bidii zako nyingi na muda wako mwingi katika kujiimarisha zaidi wewe original, na wala si yule wa mwili, ila utampa muda mwingi sana yule aliye ndani yako, yule wa milele ndani yako, tofauti na huu mwili wa kawaida. Huu mwili utarudi sehemu yake na wewe utarudi sehemu yako. Asiye na expired date ni yule wa ndani, ila mwili una expired date. Our days are numbered in this life. Siku zako zinahesabika hapa duniani, kwa maana ya ipo siku utachomoka ndani ya mwili wako, utatoka na mwili utabaki sehemu yake. Kwa hiyo wewe original hauharibiki, na kuna maisha baada ya kutengana na mwili wako. Kifo sio kuwa destroyed, sio kuwa disappeared, sio kupotea kabisa, sio end of your life, ila kifo ni utengano tu wa mwili wako na roho yako. Asiyeharibika kabisa ataishi tena, ambaye ndo wewe original. Na pia baada ya kujigundua utaifahamu hatima ya maisha yako. Pengine kuna watu wanasema hivi, hatima ya maisha yangu nikoje? Mimi sijui maisha yangu ni mabaya, mimi ni wa hivi hivi. Sasa utajigundua na utaielewa hatima yako, na kusudi la Mungu lililo ndani yako lililokufanya ukawepo hapa duniani utaligundua, ambalo lilikufanya uwepo duniani utalijua na utaliishi bila kukata tamaa, bila kurudi nyuma. Utasonga mbele tu na wala hautakatishwa tamaa. Mafanikio hayatakwisha kwako, hayatakoma kuongezeka, wala hayatadumaa. Na siku za mwili wako umeharibika, yani siku za mwili wako utakapoharibika na wewe original ukatoka ndani ya pango hilo au ndani ya huo mwili au ndani ya hiyo nyumba yako, utaacha alama ulimwenguni isiyofutika mpaka siku ya mwisho wa ulimwengu. Nisikilize vizuri. Watu wengi wanawaza sana kwamba baada ya kifo hakuna maisha tena, na huu ni upofu. Yaani nikisema upofu sikutukani, naomba tuelewane hapa.
Nikisema upofu sikutukani. Kama hujui kuendesha gari, wewe ni mtu, yani wewe ni kipofu katika eneo hilo kwa sababu hujui kuendesha gari. Kama hujui kuendesha baiskeli, wewe ni kipofu kwa sababu hujui kuendesha baiskeli wa eneo hilo. Nikisema hujui kupika, wewe ni kipofu wa eneo la kupika. Upofu sio tusi, sikutukani, ila anamaanisha tu kwamba huna maarifa fulani ya hicho kitu. Na maarifa, kuna maarifa ya aina mbili. Kuna maarifa yale ya kweli na uhakika, na kuna maarifa yale yasiyo ya kweli na uhakika. Maarifa ya kweli na uhakika yana uvuvio wa kiuhakika na nguvu ya kimungu ndani yake, nguvu ya ukweli ndani yake, na ni dhahiri na yana ushuhuda. Lakini maarifa ya uongo yana uvuvio, maarifa yasiyo ya kweli yana uvuvio wa kiupofu ndani yake, sio dhahiri na yana shuhuda za kiuongo. Sasa mimi hapa ninapokufundisha na kufundisha kwa kukupa maarifa yenye uhalisia ndani yako. Endelea kuwa pamoja nami katika vipindi vinavyofuata. Kama we ni mgeni kabisa katika chaneli hii na ungependa kufuatilia vipindi hivi, basi bonyeza subscribe. Vipindi hivi vitakuwa vinakufikia kwa urahisi kabisa. Lakini kuna watu ambao watashindwa kunielewa hapa. Mungu akupe neema ili uweze kupata pia fursa nyingine ya kuweza kujifunza na uweze kubadilisha nia yako, kubadilisha mtazamo wako na Kristo ajae ndani yako. Health life to you. Tukiwa tunaendelea na vipindi vyetu vya Kama Mwili ni Wako Wewe Mmiliki ni Nani, basi nipo na Madam Getruda hapa katika vipindi vya Amka Shujaa.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.